Jeshi la polisi mkoani Songwe limetoa taarifa ya ajali ya gari iliyotokea Julai 31, 2025 saa 2 usiku katika eneo la daraja la Chimbuya, kata ya Ihanda, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, barabara kuu ya Tunduma Mbeya.
Ningependa kutoa taarifa ya ajali iliyotokea jana tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2025 majira ya saa 2 usiku katika mkoa wetu wa Songwe, wilaya ya Mbozi, katika kijiji cha Ihanda, eneo linaloitwa Chimbuya karibu na daraja la Tazara. Ajali hiyo ilihusisha gari yenye namba za usajili namba T 688 EAQ na tela lake namba T 896 EAK aina ya FAW, mali ya kampuni ya Tahmeed Coach Limited, lililokuwa limepakia mzigo wa madawa aina ya salfa likitokea Dar es Salaam kuelekea mpakani Tunduma. Na lilipofika maeneo hayo, basi gari hilo liliacha barabara na kupinduka. Katika ajali hiyo watu wawili walifariki dunia na majeruhi mmoja. Maana gari hiyo kwenye cabin ilikuwa na watu watatu, dereva pamoja na abiria wawili, ambao kati yao mmoja ni askari polisi namba WP 3556 Detective Staff Sergeant Asha Isa Mtambo. Huyu alikuwa anafanya kazi ofisi ya upelelezi ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Songwe. Yeye alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Huyu alipata majeraha kwenye mguu wake wa kulia ambao ulikatika kabisa, lakini na wa kushoto sehemu ya paja pia ilivunjika. Alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Dereva wa gari hilo kwa jina Akrey Ruvinga, yeye alifariki papo hapo katika eneo la ajali. Lakini majeruhi Mary John Chisunga mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Ilembo Vwawa, yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Mbozi kwa maumivu ya majeraha ya mbavu pamoja na kiuno. Chanzo cha ajali hiyo tunaendelea kukichunguza kujua chanzo ni nini hasa, na miili ya marehemu hawa, huyu dereva umehifadhiwa katika hospitali yetu ya wilaya ya Mbozi, na askari huyu niliyemtaja Detective Staff Sergeant Asha, mwili wake umelazwa katika hospitali ya mji wa Tunduma. Mwili wa marehemu unatarajiwa kusafirishwa leo kwenda mkoani Tanga na baadaye mazishi katika wilaya ya Muheza ambako ndio nyumbani kwao. Nitoe wito tu kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara, hasa madereva nyakati za usiku, kuwa waangalifu wanapokuwa kwenye magari hayo, kuwa makini, kupunguza mwendo, lakini pia na kuangalia watumiaji wengine wa barabara ili kuweza kuepusha ajali ambazo zinaweza kuepukika.